The issue inakuja kwamba Kagoma alisign double contract na Yanga walimwekea pesa baada ya mchezo wa fainali iliyopigwa Zanzibar kati ya Yanga na Azam.
Oh, okay.
Unakumbuka ile fainali ya FA. Goli alifunga Azizi, eh? Yanga wanashinda extra time. Kesho yake Yanga walimwekea hela Kagoma. Kwa hiyo Kagoma alikuwa anafungwa zaidi na Yanga. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba waliingilia deal, wakaongeza dau, wakamchukua Kagoma. Lakini kisheria Yanga walikuwa wana haki. Sasa mwisho wa siku haki kama inafata mkondo, hakuna namna sheria itakaa pembeni. Imebidi busara itumike ili kuweza kumaliza huo mgogoro. Unless kama sheria zingefuatwa, basi Kagoma sasa hivi alitakiwa kuwa Yanga.
Kwani sheria za double signing zinasemaje ukidouble sign?
Ina depend. Unaweza ukasign pre-contract na klabu fulani and then kuwepo na kipengele cha 100% kujiunga na hiyo timu kwa muda fulani, yani kipindi fulani kikifika. Kwa sababu Kagoma alikuwa na mkataba na nani? Na Singida.
Yeah.
Mkataba wake ulikuwa bado haujaisha. Umeona eh? Lakini makubaliano yaliyokuwepo ni kwamba anaenda Yanga mwanzoni. And then Yanga walimwekea pesa kwa ninachojua mimi. Baada ya mchezo wa finali Yanga walimwekea hela. And then kilichokuja kutokea Simba wakapanda dau, wakamshawishi mchezaji, wakaweka dau zaidi, wakalipa full, wakamchukua mchezaji. Sasa Yanga wana haki kwa sababu wao ndo walimsainisha wa kwanza.
Walianza.
Ukweli ni kwamba Kagoma alisign double contract. Huo ndo ukweli. Na huu mpira wetu wa Tanzania una mambo mengi ya ajabu. Na hii issue haishii hapa. Hata issue ya Mtasigwa wa Azam ni naiona pia inakwenda kutokea hivi hivi Januari. Kwa sababu naye amesign double contract, amesign na Yanga, Azam pia nao wameongea naye, amesign mkataba mwingine.
Yeah.
Huo ndo ukweli. Na hichi kitu unaweza nikazungumza kama nilivyozungumza kwa Kagoma.